Kweli nasi tunasimama hapa kwa masikitiko makubwa sana, na tulipoipokea taarifa hii tulishtuka kwa kweli. Tulishtuka kama kanisa la Salem Kipawa kwa sababu ni taarifa ambayo inamshtua kila mmoja, lakini tulipaswa kushukuru. Kwa hiyo tukamshukuru Mungu kama neno la Mungu linavyosema katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 18 kwamba tushukuru. Mwanadamu unapokutana na wakati wowote uwe na shukrani kwa Mungu, sio kwa mema tu, hata yoyote yanayotokea, hata kama ni magumu, unapaswa kushukuru. Nasi tukapokea tukamshukuru Mungu. Tunamuombea sana mke wa marehemu, Mungu amshike pamoja na watoto. Roho Mtakatifu anayetufariji wakati wote amfunike, amtie nguvu, amsaidie. Tunaye Mungu ambaye anajitambulisha kwamba yeye ni baba wa yatima na ni mume wa wajane. Kwa hiyo anaye baba, hajapungukiwa na jambo lolote. Mungu anatosha kwenye maisha yetu. Lakini pia faraja kwa mama mzazi pande zote mbili na ndugu wote, pokeeni faraja ya Roho Mtakatifu. Majirani wote na kila aliyeguswa na msiba huu, pokea pole, pokea faraja. Sisi kama kanisa tuna rambirambi yetu, tumeshikamana kwa pamoja na tunayo, lakini tutakwenda kuitoa wakati ambao mke wa marehemu ametulia, tutakwenda nyumbani kwake. Mungu awafariji. Amen.
Asante mchungaji.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za rambirambi, lakini tuna neno pia. Marehemu kwetu alikuwa rafiki, alikuwa mwalimu, alitumika kama chombo kipindi kifupi cha uhai wake. Mimi nasema marehemu alikuwa chombo cha shaba, alipokea, alikuwa mvumilivu, sio mtu wa hasira, mtu wa kutubebea madhaifu, msaidizi, ni mtu ambaye alikuwa na upendo mkubwa sana wa kuigwa. Tumejifunza kutoka kwao kwenye familia, lakini vile vile tumejifunza kupitia kwake. Tunajivunia maisha yake, kaacha alama kubwa. Tumeumia, tumeumia sana sana. Naamini hata umati ni kwa sababu tumeumizwa. Sisi kama rafiki pia tutawakilisha rambirambi zetu kwa mke wa marehemu, tunajua hali yake, ila tunawapenda. Mungu awatie nguvu, awatie imani, muishi kwenye uvumilivu. Haya ni mapito na sisi tunapita. Asanteni.
Asifiwe. Assalamu alaikum. Wasifu wa marehemu ndugu Emmanuel Robert Mumba. Ufuatao ni wasifu wa marehemu Emmanuel Robert Mumba. Kuzaliwa. Marehemu Emmanuel Robert Mumba alizaliwa tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1988 katika mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, kijiji cha Ligera. Elimu. Marehemu Emmanuel Robert Mumba elimu yake ni kama ifuatavyo. Mnamo mwaka 2001 hadi mwaka 2007 marehemu alisoma na kuhitimu elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Yombo Bwawani iliyopo mkoa wa Dar es Salaam. Mnamo mwaka 2008 hadi mwaka 2011 marehemu alisoma na kuhitimu elimu yake ya sekondari katika shule ya sekondari Jamhuri iliyoko mkoa wa Dar es Salaam. Kazi. Marehemu alikuwa mjasiriamali, yaani fundi wa vitu vya umeme wa majumbani kama vile TV, redio na kadhalika. Ugonjwa. Marehemu alikuwa na tatizo la pumu ikiwa inamsumbua kwa muda mrefu. Mnamo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2026 hali yake iliweza kubadilika ghafla na kukimbizwa hospitali ya Nguvu Kazi Chanika na kupata matibabu. Madaktari walijitahidi kadri ya uwezo wao, ikashindikana, na ilipofika saa 6:30 usiku wa tarehe 28 mwezi wa 7 2026 marehemu alifariki dunia. Familia.
Marehemu ameacha mke na watoto wawili. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa madaktari na manesi wa wauguzi wote wa hospitali ya Nguvu Kazi Chanika. Mungu awabariki sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Asante sana.